Chuo cha Green Bird tunazo idara nne. Tuna idara ya nursing, tuna idara ya pharmacy, idara ya ualimu na idara ya VETA. Chuo chetu kilianzishwa mwaka 2003, kina wanafunzi wengi kwenye idara zote, tunakaribia wanafunzi 1000 ambao wanachukua kozi ambazo nimezitaja. Kwa idara ya VETA tuna kozi ya tour guide, tuna ICT, tuna plumbing ambao ni ufundi bomba, alafu tuna ufundi umeme. Kwa ualimu tuna kozi za ualimu wa awali, tuna kozi za ualimu wa grade A shule za msingi kawaida, alafu pia tuna kozi ya diploma ya ualimu wa sekondari. Kwa upande wa biashara tuna kozi za procurement and supply, tunasema ni manunuzi na ugavi, tuna uhasibu, tuna ICT ambayo tunasema teknolojia ya habari, halafu pia tuna kozi za uongozi wa biashara.
Sasa tunachofanya sisi ni kwamba tunaongeza thamani katika zile kozi tunazotoa. Tukifikiria kwenda kuajiriwa, lakini pia wafikirie zaidi ya hapo. Wanaweza pia kujiajiri kupitia taaluma hizi ambazo tunawapatia, na tumekuwa tukiwa involve kwenye stakeholders program mbalimbali, tukiwa expose na kuwaonyesha kwamba pamoja na kusoma, lakini pia mnatakiwa muwe na maarifa ya ziada ya kuweza kufikiria kujiajiri. Mipango yetu ya baadaye kwanza zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka ubora wetu vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote, lakini tuna ambition pia ya kwenda mbali zaidi kwamba sasa hivi sisi ni chuo cha kati, lakini tuna mipango tufikie mahali tuweze kutoa degree program ili mtu anayeweza kusoma hapa kama amekuja primary school, ina maana akiwa mtoto kabisa anaweza akasoma hapa pre-primary, anaweza akasoma primary, anaweza akasoma chuo cha kati na mwisho wa siku akaweza kusoma na chuo kikuu kabisa, akaweza kupata degree yake akiwa yuko hapa.
Tuna mazingira, mandhari mazuri sana. Ukizunguka katika mkoa mzima wa Kilimanjaro na hata nje ya Kilimanjaro, sidhani kama unaweza ukapata shule yenye mandhari tulivu ambayo mtoto anaweza akasoma akaelewa kile kitu anachosoma na akarelax. Madarasa ni makubwa na mengi, watoto hawabanani madarasani. Tuna michezo, maana tuangalie tu katika elimu, mtoto ana vipaji mbalimbali. Kuna talent labda ya kucheza, ya kuimba. Kwa hiyo tunampa fursa yule mtoto apate kujua mambo mbalimbali zaidi ya kutoa na elimu.
Mipango ambayo tunayo ni kwamba kitu cha kwanza ni kujitangaza, tunaendelea kujitangaza na zaidi kuhakikisha kwamba tumetoa wanafunzi wazuri ambao wakienda kwenye soko la ajira wanakubalika.
Karibuni sana Green Bird, ni sehemu nzuri, sehemu sahihi. Tuna staff wazuri ambao wana upendo, wana maarifa na wanaweza kukuandaa kuwa mwananchi bora wa baadaye, mchapakazi na mtu ambaye unaweza kuendana na kasi ya uchumi wa sasa ambayo hata rais yetu Mheshimiwa Samia Suluhu amekuwa akisisitiza kwamba watu wafanye kazi na kazi iendelee.